Mtazamaji wa Maelezo TV, tuko katika viwanja vya Bunge makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Katika moja ya masuala yaliyojadiliwa katika kikao cha mara hii ilikuwa ni muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali ikiwemo ile ya madini. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais alipokutana na wachimbaji wadogo jijini Dar es Salaam, ambapo aliahidi kama watakuja na mapendekezo ambayo anaona yatakuwa na tija, yatachangia na kuimarisha na kuongeza makusanyo ya kodi, basi ataleta hati ya dharura ya marekebisho ya sheria. Bunge limeshapitisha kwa kauli moja muswada wa marekebisho ya sheria, ambapo sasa anasubiriwa Mheshimiwa Rais aweze kuisaini kuwa sheria kamili. Mbele yangu niko na mchimbaji mdogo, atajitambulisha yeye na ana neno gani sasa kwa Mheshimiwa Rais.
Kama nilivyosema, naitwa Francis Barus Kiganga. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuona. Ni utaratibu mzuri ameanzisha wa kushirikisha wadau wa moja kwa moja. Hii ndio demokrasia ya kweli. Unaenda chini, unamkuta mwenye tatizo, unaongea naye, anakuambia shida yake iko wapi. Upande wa madini kwa kweli, upande wa sheria tulikuwa tumesahaulika sana. Ilikuwa kilichokuwa kinafanyika, unachukua mtu sheria za nje unakuja kuzileta kwa wachimbaji wadogo wadogo, kitu ambacho kilikuwa kinashindikana kuweza kufanya nini, kutekelezeka. Lakini sasa kwa staili hii nampa big up sana na naomba Mungu amlinde na anatupeleka vizuri kwa kweli. Kwa staili tukishirikishwa tunajisikia vizuri na tunaenda kufanya kile kitu ambacho hata serikali itanufaika. Kwa hiyo ningependa sana endelee hivi hivi katika madini na kwenye sekta zingine za kuendelea hivi hivi. Kwa nampongeza sana Mheshimiwa Rais, Mungu amlinde, ampe nguvu na tunamwombea sana na aendelee kutushirikisha hivi hivi katika sekta zote na kuweza kusikia kilio cha wanyonge. Kwenye swala la dhahabu leo mswada umepitia, leo mswada leo madini, kesho utakuwa mswada wa kitu kingine, kesho kutwa mswada wa kitu kingine. Kwa staili basi nchi itakimbia kwa sababu matatizo yanapatikana yanatatuliwa haraka haraka. Matatizo yanapatikana yanatatuliwa haraka. Na zile sheria zile ambazo zinaonekana ni ngumu bado tumepewa nafasi kwenye bunge kwamba tuweze kurudi tena kama tunaona kuna ukakasi kwenye zile sheria ambazo za madini zimepitishwa. Kwa mfano kwenye upande wa soko, kama kutakuwa na ukakasi kidogo, bado milango haijafungwa, iko wazi. Tutarudi tena kuja kujadiliana nao na kuona sehemu gani yenye shida iweze kurekebishwa. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana.
Niko na Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Tanzania FEMATA John Bina. Hivi karibuni kulikuwa na mkutano ule wa wachimbaji na rais na mamlaka zote walipeleka mapendekezo yao takriban 19 kama sijasahau. Leo mapendekezo nakumbushwa hapa ni mapendekezo 22 katika muswada wa mabadiliko ya sheria ikiwemo ile ya madini. Leo bunge limeridhia kwa 100%. Bina, ukiwa msemaji ama mwakilishi wa wachimbaji, una neno gani?
Kwanza niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari kwamba leo Tanzania imezizima. Watanzania wote wachimbaji wa madini na wadau wa madini nchi nzima wamefurahi sana. Na niseme tu kwa niaba ya wachimbaji kwamba tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza sana Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni wazalendo. Kama unavyojua sekta ya uchimbaji mdogo ni sekta ambayo ina involve wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli sisi kwetu leo ni raha, na sasa tunaenda tu kuongea na waandishi wa habari ili tuweze kusema ni kitu gani tunafikiria kufanya ili kuonyesha dunia na nchi kwa ujumla kwamba tumefurahi kwa kiasi gani. Kwa kweli sisi kwetu ni raha sana leo.
Nilikuwepo Dar es Salaam wakati unayasoma mojawapo ya mapendekezo, kuna eneo mlisema kwamba wale wanaotorosha dhahabu wapewe ikiwezekana hata adhabu ya kifo. Hivi ulikuwa na maana gani?
Kimsingi mimi niseme tu kwamba unajua unavyokwenda tulichokwenda kufanya Dar es Salaam, ni kweli sekta ya madini kulikuwa na utoroshaji mkubwa sana wa madini. Na sasa tumeamua kwamba sasa tunaacha yale yote yaliyokuwa yakifanyika. Na sisi kama viongozi wa wachimbaji na kama wachimbaji, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kama wewe sio mchimbaji, tumesema kwa kauli moja kwamba yeyote atakayetorosha madini haya kwa sheria hivi zilizokuwa favored kwetu na mabadiliko yalivyotokea haraka ndani ya siku 17, huyo sio mwenzetu. Sheria inaweza ikaona vyovyote inavyoweza kumshughulikia. Bado msimamo wetu ni ule ule.
Huyo John Bina ndiyo rais wa shirikisho la wachimbaji wa madini Tanzania FEMATA. Unaendelea kuangalia Maelezo TV.